Sitakuwa na haya, tutalifanya kwa nguvu sana, tutalitangaza sana wiki ya wananchi, na Mungu akituweka hai na majaliwa, nitashiriki kutambulisha wachezaji wakina Chama wale wanahitaji kutambulishwa katika ukubwa. Jambo kubwa linafanywa na watu wakubwa. Kwa hiyo Mungu akijalia, tarehe 4 itakuwepo kutambulisha Chama, Pacome, Azizi, Dube na wengine. Tuombe uhai, tuna majaliwa. Haitakuwa wiki ya wananchi ya kawaida, yani hamjawahi kuiona, kwa sababu hili nitashiriki kuanzia hamasa yenyewe na tukio lenyewe. Nitakuja kwenu kwenye vyombo vya habari, nitazunguka kwenye maredio. Unaona raha ya kupendwa bwana. Nitazunguka kwenye maredio, kwenye ma TV kufanya hamasa ya kuhakikisha tunakuwa na tukio kubwa sana ambalo halijapata kutokea la kiburudani tarehe 4. Lakini baada ya pale kuna ngao ya jamii. Lakini pia tuna mradi ambao kusema ukweli wanayanga ni waombe wa kadi za washabiki na wanachama. So far unafanywa vizuri sana. Sasa nia yangu ni kwenda kusaidiana na idara ya wanachama na mashabiki kupush hii ajenda kwa ukubwa wake. Tuna mapato pale tunapata, klabu inafaidika, kuna kodi inachukuliwa, serikali inafaidika, mpira unafaidika. Mnazungumza Aziz Ki thamani yake ya kuextend mkataba, sitaki hata kuwatajia. Mnazungumzia Chama kumsajili au Dube. Sasa tukiwa na miradi hii na tukaifanya kwa ukubwa, itawapa nafuu viongozi wetu. Hili ni waahidi wanayanga la mradi wa wanachama na washabiki, pamoja na juhudi kubwa zinazofanywa na idara na timu nzima, lakini nataka nikaupush kwa kila karma alonijalia Mwenyezi Mungu ili mradi ule ufanikiwe zaidi na zaidi. Na naahidi ushirikiano kwa watu wote wa mpira wa ndani ya Yanga na nje ya Yanga, na naahidi ushirikiano ule ule wa GSM Ghalib Said Mohamed na familia yake. Lakini katika kipindi hiki kigumu, moja ya changamoto ilikuwa ni kupoteza baadhi ya shughuli zangu za kibiashara, hususan endorsements. Lakini mimi pamoja na kwamba nimepita katika kipindi hiki kigumu cha miaka miwili, nilipata bahati. Wakati mwingine sio ujuzi wangu wala sio uwezo wangu, ni bahati na ni matakwa ya Mungu. Ndio kipindi ambacho endorsement zimekuja kwa wingi sana kuliko kipindi changu chochote katika maisha yangu. Wala si ufahari wangu, wala sio kujua kwangu, wala sio kwamba mimi ni hodari sana, isipokuwa Mungu. Wakati mwingine najua Mungu anatoa kwa anayemtaka kwa wakati alioupanga yeye. Kwa hiyo niwashukuru makampuni yote nilioendelea kufanya nayo kazi, mengine kabla sijafungiwa, mengine baada ya kufungiwa imekuja, imenipa support, imenifanya maisha yangu kusema ukweli, sisemi marahisi, lakini wamesaidia kunipunguzia makali ya maisha kwa kiasi kikubwa sana. Hata ukisikia Haji yuko New York au Haji yuko Paris na Zailisa mkewe, basi ni endorsement zile ndio zinanipa nguvu ya kuweza kupata hata muda wa kupumzika na familia na kuenjoy. Kwa hiyo nashukuru sana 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 brands zote ambazo nimeendelea kufanya kazi, na nawaahidi tutaendelea kufanya kazi kwa spirit ile ile, kwa nguvu ile ile ya kutangaza bidhaa zao. Mwisho, ingawa sio kwa umuhimu, na mimi nijipongeze. Hitaji ujasiri kukaa nje miaka miwili. Kwa nami najipongeza kwa ujasiri Wa kuvumilia, wa kustahimilia, wa kuwa na subira. Si rahisi watu kujipongeza wenyewe, lakini katika hili lazima niseme na mimi nastahiki kujipongeza. Subira, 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 subira. Na nyinyi katika hili ni waase wadogo zangu, wekeni sana subira katika kila jambo. Kila jambo likikutokea basi weka subira. Muombe Mwenyezi Mungu alafu tanguliza subira. Inshallah litapita tu. Mwisho kabisa niwaombe, mimi nimerudi kwenye mpira tarehe kama jana, miaka 2 nyuma, kamati ya maadili ya shirikisho ilinifungia miaka 2 na ikanipiga faini ya shilingi milioni 20. Baadaye wanasheria wetu walipokata rufaa ikapunguzwa adhabu ya kutoka milioni 20 mpaka milioni 10. Ni waarifu tu kwamba nimelipa faini ya shilingi milioni 10 TFF na tumewasilisha taarifa zetu za kulipa zikiambatana na risiti, na kwa bahati nzuri, bahati mbaya kwanza juzi hawakuwepo, nadhani ofisini watu wetu walikwenda wakawa wameshachoka, lakini leo wamepokea barua yetu ikiambatana na hizo risiti za malipo ya shilingi milioni 10 nilipa kupitia benki ya CRDB kwenye akaunti yao. Wamepokea na wamegonga muhuri, alhamdulillah. Niwaombe tu tufungue new page, yaliyopita yamepita, tunahitajiana wote, tuupeleke au tuzidi kuupeleka mpira wetu mbele, tuboreshe pale tunapodhani tunaweza kuboresha, tusahihishane pale tunapoweza kusahihishana, lakini tupeleke nguvu kwa faida ya mpira wa nchi. Mpira sasa umepata mwitikio mpya katika taifa letu, hususan kwenye level ya vilabu. Simba na Yanga pamoja na Azam na timu nyingine zinafanya vizuri sana, na hasa tunakwenda kuandaa AFCON. Tunahitaji tuitangaze nchi yetu, tunahitaji tufanye mashindano yatakayokuja 2027 yawe na ubora pengine kupita mashindano yoyote huko nyuma. Mimi binafsi, Mungu akitujalia uhai na majaliwa yake, niko tayari kusaidiana na Watanzania wenzangu kuhakikisha kwamba hamasa kwenye AFCON na mashindano yote yanayokuja ndani ya nchi yetu yanakuwa na mvuto wa aina yake. Niko tayari kutumikia klabu yangu ya Yanga. Niliacha nikiwa msemaji baada ya kufungiwa, na bila shaka Yanga watanambia unakwenda kuwa nani. Tusubiri viongozi, kamati ya utendaji irejee wao. Sasa hilo ni jukumu lao, sio langu, ila mimi niwaahidi kwa nguvu kubwa kidogo Haji ni yule yule, yaani Haji ni yule yule, yaani Haji huwa habadiliki katika mambo ya msingi kabisa. Kuna mambo anaweza kubadilika. Nitaitumikia Yanga kwa nguvu kubwa, na tuna miradi. Mradi wa kwanza ni wa jezi. Hivi karibuni tutazindua jezi mpya za msimu wa 2024-2025. Nitashiriki kupush mradi ule. Una faida kwa klabu, una faida kwa wadhamini, una faida kwa wanachama na washabiki wa Yanga. Lakini tuna mradi mwingine wa wiki ya wananchi, ishatangazwa tarehe 4, Najua tarehe 3 kuna watu watakuwa wanafagia uwanja. Sisi tarehe 4 tuna jambo la kitaifa. Hili.